Nani kaka, samani.
Mimi ni msanii naitwa Steve Mweusi. Leo nimepita mtaani kusaidia vijana wasiojiweza. Sawa, nawapa mtaji kama anachukua pikipiki usli, anaenda kuchukua yoyote ile anapata, anasaidia kama na watoto, anasomesha familia. Hongera sana bwana.
Ah, shukrani.
Sawa?
Shukrani.
Shika.
Hii yote. Asante sana brother.
Haya, sawa, usije nyanyuka, nyanyuka, usinipigie magoti.
Asante sana. Kweli mtembea bure sio sana mkaa bure.
Sawa.
Asante sana brother.
Haya, hongera sana.
Kati, umeipata?
Hii hapa nimeipata. Iangalie kidogo. Shukrani. Sasa mimi ningeenda.
Na tulikuwa ni planki, tulikuwa tunashoot planki hivi. Ulifikiri nakupa kweli? Ni planki ni.
Yaani huyo hapa, huyu ni msanii mkubwa Steve Moses, unamjua? Kwa anafanya pranki, tulikuwa tunashoot. Ah, sawa, lakini hela hii sikanipa hii.
Sasa nimekupa kwa bora mamacha utani.
Yaani hajakupa. Ah, wewe kwa mdomo wako umesemaje? Si umesema chukua hii unasaidia vijana.
Ni planki, nimekusema kwenye planki.
Mimi nashukuru.
Hebu lete.
Ah, mimi nashukuru.
Lete bana.
Yaani hizi pranki
Achia basi hela.
Hii hela sio planki, sawa bwana?
Hebu nani achia basi.
Ah, hii hela sio planki. Ah, niachieni hela.
Kushuti. Nilete hela basi.
Niachieni hela.
Wewe basi angalia video bana, lete hela.
Wewe kama
Hela sio yangu, acha nini bwana. Lete.
Mimi nikushukuru sana, shukrani sana kwa huduma nzuri.
Karibu sana pia Mfanja. Hii 1,500,000 eh?
Unaweza kuhesabia?
Sawa. Umesikia kaka? Sawa, 500,000. Ngoja wale wanabeba sasa hivi sio waaminifu sana. Karibu tena sana.
Mimi niwashukuru, niwashukuru sana.
Asante.
Uzembe wa hali ya juu, mnashindwa kumwiga Steven. Fateni nyendo za Steven, igeni mfano wa Steven. Dakika moja tayari ameuza milioni 1. Nyinyi mpo mnazurura zurura dukani tu hapa, mnashindwa kuiga mfano wake. Kama mnashindwa kuwa bora, basi igeni mfano wa Steven, chukueni tabia za Steven. Steven anachapa kazi kuliko nyinyi. Namna gani bwana nyinyi? Kuweni kama Steven.
Afu huwezi kuwazania kwa macho.
Samahani bwana. Samahani jamani. Bwana. Basi mamangu mdogo ayapenda yale masofa. Kwa alikuwa ila sema amepungukiwa 100,000.
Ah, sasa njoo tuongee.
Kwa hiyo alikuwa na 400,000, alikuwa na 1,100,000 na 400,000.
Eh?
Njoo tuongee kwanza nani?
Wewe kaa kaa.
Na?
Steven kaa chini.
Ni mteja wangu nilikuwa naye mwanzo, ujue tunafahamu.
Aliniuzia sofa huyu. Aliniuzia sofa. Sasa mama mdogo ayapenda yale. Sasa akapungukiwa 100,000 na 1,100,000 na 400,000.
Wewe alikuuzia shilingi ngapi?
Mimi aliniuzia 1,100,000 na 500,000.
Yaani kama umesikia boss. Njoo tuzungumze sasa. Wewe ulikuwa kwa nani?
Sawa baba.
Hivi ni kaa chini.
Nilikuwa nataka laki ile.
Kaa chini tuzungumze.
Tunaongea.
Kaa chini tuzungumze.
Yaani tuzungumze juu ya mazungumzo, si tunaenda kuzungumza naye.
Nilikuwa nataka laki ile.
Ile kule ile nani sasa na kwa nije ofisini.
Wewe twende njoo ofisini tuzungumze. Twende tukazungumze.
Sasa nataka nikapange viti kule.
Twende tukazungumze ofisini. Njoo.
Mimi nataka nikapange viti kwanza huku.
Steven.
Napanga sasa viti lakini nakuja. Umeshindwa kupita pembeni.
Yaani dada nakwambia hamna dada anayependwa kama mimi. Hiyo nyumba naenda kukuonyesha, utafurahi mwenyewe. 300,000.
Ni nzuri sana.
Huwezi kupata sehemu yote.
Ni karibu miguu miwili tu barabarani hapa. Acha hapo hapo gari. Tuwahi basi madalali sasa hivi wewe. Inge tembea kidogo. Anaita Steven na Steven.
Yaani ukisikia watu wenye bahati ni wewe, hapo umebahatika kwa kweli. Kila kitu kipo mwizi. Hospitali hapo, shule pale, ukikuja hivi karibu na stendi ya daladala kuna shule pale. Sasa unataka nini tena? Yaani hapo umebahatika, umebahatika ni wewe tu kwa 300,000.
Nyumba nzuri.
Sana sana, na umepata bahati, umepata bahati kweli kweli. Mimi wateja wangu wengi wananijua, wengi. Mimi sipendi longolongo. Sipendi longolongo, na ndio maana nikasema hapa namtafuta mtu makini namweka hapa. Kijiwe cha bodaboda kiko hapa, kama unavyoona barabara hii hapa hii na nyota moja kwa moja. Sasa wewe tungefanya tu malipo, mimi niandike mkataba nikukabidhi, kwa sababu ndio mkabidhi.
Sasa aha.
Yaani malipo.
Kwa hiyo nikikulipa mkataba tutalipa leo?
Leo leo mimi nakuandikia kila kitu, mpangaji anaondoka kesho asubuhi.
Sawa.
Kwa mimi nakuandikia.
Nakuja nia.
Allah. Allah.
Nanda.
Allah.
Ushafika huku ndugu yangu.
Hivi ni mfanya mambo yako bwana. Wewe mimi nakuandikia.
Sasa nyumba yenyewe ilikuwa hii. Sema lakini fresh. Kapata kweli huyo. Maji, umeme, kila kitu kwa 200,000. Kapata sasa.
Mshikaji wangu huyo.
Oya.
Unasema?
Kama hujaelewa basi wewe, mimi siwezi kurudia.
Wewe
Mimi siwezi kurudia. Dada, tuondoke. Tuondoke.
mwache mtu anazungumza wewe.
Sasa hapo nilichoharibu nini ndugu yangu? Wewe kutangulia sehemu ndo yaani mzee wewe hata.
Chana na. Tufanye tu malipo, mimi nakuandikia tu pale basi.
Unaweza kunikutanisha na mwenye nyumba? Unaweza kunikutanisha na mwenye nyumba?
Sasa ndugu yangu, makubaliano ya mimi na wewe tu, mwenye nyumba apata nini tena?
Yaani ukinikutanisha na mwenye nyumba itakuwa vizuri. Kama hutanikutanisha na mwenye nyumba basi biashara itakuwa ngumu.
Yaani sisi tungemaliza tu, mimi naenda kukutana naye kwa ajili ya kuclear vitu vingine. Wote ajili tunaonyeshana hela tu kutamanishana, si ndio?
Allah. Allah. Allah.
Steveni. Steveni. Steveni.
Nanga vipi?
Njoo tuongee ndugu yangu.
Nimechoka nyumba, napumzika.
Wewe njoo tuongee mara moja nje.
Sema hapo hapo nakusikia.
Kuna nyumba inatakiwa ganji milioni.
Nanga wewe ndugu yangu bwana. Nenda kaichukua, mimi nimechoka.
Njoo mara moja tuongee.
Kiukweli tu siwezi kuja nje bwana.
Issue ya hela hii.
Nanga nenda, tutakutana kijiweni.
Haina noma. Wewe Steve ujifanye mjanja, lakini una ujanja wote tutakutana.
Allah. Allah. Allah.
Vipi kuhusu ile 50,000?
Utapata tu. Wewe ungesema 100,000.
Mwaju. Mwaju. Yaani mimi mpaka niuze ng'ombe kwa ajili yako unatoka na huyu mzee. Eh?
Wewe ng'ombe.
Unatoka na huyu mzee Mwaju.
Ng'ombe hazaiki maini.
Mzee unajibu hivyo na mpenzi wangu. Unajua mimi huyo mpenzi ni mkabika kama ngapi?
Ndio. Maini acha mkwara.
Mkabika kama ngapi mzee? Eh? Unatoka na mpenzi wangu.
Ndio.
Mzee hunitishi nyao sawa?
Mimi sio mzee.
Naweza nikakupiga na siogopi kama hivi sawa?
Wezi wewe, ningie.
Mzee.
Uje.
Wewe unje.
Pia wewe kumbe unataka kuleta mambo ya nilikuwa na nje.
Unasikia kile kwanza. Kwanza unasikia baba.
Nikwambiaje?
Unasikia nilikuwa nakutania kumbe kana nguvu.
Nikwambia ogopa sana hii mzigo wa 10 huu.
Kumbe kana nguvu. Unasikia? Nilikuwa nakutania tu baba.
Ache mkwara yako.
Nilikuwa nakutania tu sawa?
Wewe una ndege bwana.
Unasikia?
Unatalia mimi mtani wako.
Nilikuwa nakutania tu baba.
Mmeniachia kwa huyu mpenzi.
Kumbe kana nguvu.
Subiri kwanza. Hivi hiyo roji ulioniambia unanipeleka mbona hatufiki?
Loji, mimi nitoa hela yangu kwenye magesi tu. Nini hiyo?
Ah?
Hiyo ni nini?
Wewe unataka unilete mimi vichakani, si ndio?
Sio vichakani, hizi ndo loji za kwetu za kule. Yaani nikatoa na hela baba. Nikatoa na hela na wakati kuna loji za kienyeji.
Hivi kweli umenitumia nauli, unaniambia kuna sehemu nzuri ya kufikia, afu unakuja kunionyesha kichaka. Hivi kweli hiyo ni haki?
Sio ni haki, mimi haiwezekani. Sisi huku tuna gesi zetu.